Hapa basi uko busy na simu.
Ah, basi basi basi.
Kaka, habari?
Ah ah. Chongi.
Za masiku ndugu yangu.
Ni wewe?
Ni mimi kaka.
Come on brother. Mambo vipi? Za siku.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Upo?
Nipo ndugu yangu.
Frank Chongi. Za siku rafiki yangu.
Salama kaka.
Wow. Oh, sweetheart.
Yes baby.
By the way, yule anaitwa Frank Chongi, alikuwa maarufu sana kwa jina la Chongi. Si unajua majina ya baba yanawahi kuvuma sana.
Asante.
Chongi vipi?
Mimi ndugu yangu sasa hivi ndo nipo katika semester ya mwisho. Tukishatoka hapo tunaangalia ajira serikalini, tuendelee na maisha mengine.
Ajira.
Yeah.
Ah, imekula kwako my friend.
Sasa naona nisiwachoshe, maana wapenda nao mmekaa sehemu nzuri, mnaongea mambo mazuri. Kwa kuwa tumeonana na imani tutazidi kuonana, nipe tu namba yako kaka, tutawasiliana.
Ndio. Ah. Sawa sawa. Ili wewe unaniomba msaada, ndio?
Hamna kaka.
Ah, it's okay.
Alafu namba ya Samuel ninayo.
Aha, yule Samueli mfupi hivi.
Yule mfupi yule.
Yeah.
Hii hapa hii Samuel Juma.
Please. Hauna simu, uandike kwenye simu. Ikilowa hiyo.
Simu nimeacha nyumbani kwa sababu unajua mjini siku hizi unajua huwezi kutembea na simu.
Ah. Tena nayo hali mbaya tu. Okay, 06 4 47 94
06 14 47 94.
94.
Baisa
Frank Chongi.
Mwela.
Ah.
Basi ndugu yangu mimi nashukuru, acha kwanza niwahi, baadaye nitakucheki kaka.
Ndio.
Shemeji bye.
Haya, bye.
Hapo.
Tafuta hela wewe.
Baby, mbona unaambia mwenzio maneno makali hivyo?
Ah, chana takataka hawa. Elimu elimu.
Usiwe hivyo.
Ah, kaka.
Ehe.
Hauna baya kaka.
Ehe.
Kwema?
Ah, safi hali.
Ah, kaka tangia upate utajiri ndugu zako natutenga wa mtaani huko.
Niko sana. Tafadhali.
Sasa kaka, da mimi niko natoka hivi bajaji yangu hapa nimewasha inazingua.
Kwa hiyo, hujafanya biashara?
Ah, chochote kitu kama unacho kaka ukiniungia itakuwa itapendeza.
Ah, shida ndogo ndogo kijana naye, relax.
Shukrani bwana kaka bwana.
Hamna neno.
Mungu akubariki.
Uko na shida nyingine? Nifuate nyumbani.
Hodi.
Karibu.
Asante. Ya saizi.
Salama tu, karibu.
Asante. Baisa Mahela nimemkuta.
Baisa hayupo.
Baisa yupo. Anarudi saa ngapi?
Amehama na kama mwaka hivi.
Amehama? Anakaa sehemu gani?
Amepanga kule Mabatini.
Ah, wewe. Amepanga au kanunua nyumba?
Baisa amepanga ndugu yangu.
We dada, acha utani bwana. Baisa anakuwasaidia watu kote kule. Unajua mimi Baisa nilikutana naye. Nilivyokutana naye nikamwambia, da blaza, mimi bajaji yangu hapa inazingua. Alinigea 50,000, yani akuuliza maswali yoyote, akafanya cha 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 cha, akaniambia mdogo wangu chukua hiyo. Ukiwa na shida siku nyingine ni cheki. Alafu unaniambia sasa Baisa kapanga. Serious?
Yaani Baisa unayemwongelea Baisa ndugu yangu mimi au?
Eh, Baisa yule Baisa Mahela mwenye madevu mdogo wako.
Yaani Baisa huyu ndugu yangu nilikuwa nakaa naye humu?
Baisa huyu huyu mdogo wako. Yaani ukikutana naye tu, yaani kama umekutana na Bakhresa.
Ah, kwa hiyo alikwambia ukiwa na shida tu njoo.
Eh, ndo mami hapa nilikuwa nimekuja kumtafuta Baisa Mahela. Aliniambia tu mdogo wangu ukiwa na shida yoyote ile njoo. Sasa mimi bajaji yangu imezingua breki.
Haya, kama nilivyokuambia hapa Baisa amehama, labda nikusaidie tu namba yake.
Ambake. Saidie. Ah, kaka ila ana roho nzuri sana. Yaani sasa hivi anasaidia vijana, yani da paka vijana tukimuona tunamuona kama Mesia. Aisee, asante.
Haya, karibu tena.
Asante.
Ni machafu. Mimi na mafuta haya.
Kaka.
Eh, dada.
Karibuni.
Asante.
Karibuni. Au mnataka tuingie ndani?
Habari.
Salama, karibuni.
Asante.
Kaeni tu hapo ndani joto. Karibuni. Kaeni tu hapo, maana ndani joto.
Eh, dadangu, hamjafunga tu AC?
Kwa hela gani kakaangu?
Wewe, maanza mambo ya hela hapo.
Vipi lakini za siku?
Ah, safi. Nimekumisi nikaona nije kuone.
Umenimisi wapi kakaangu? Umenisusa kama hatujazaliwa tumbo moja kweli?
Ah, shida yako moja tu, mimi kupiga piga sipendi, napenda kuchat. Na wewe kuchat pola.
Sasa unachati mimi na tunachati nini kaka wewe?
Kuna zile blood blazer nini zile.
Ah, kaka.
Okay, sasa sikiza sister. Kama unavyoona hapa. Bila shaka ushaelewa.
Sasa hapo nimeelewa nini kaka? Si ndio unieleweshe jamani.
Ah. Okay, ni hivi. Huyu sasa ndiye ataniletea watoto.
Kumbe ugeni mzito. Karibu ifi.
Asante.
Karibu sana, hapa ndo ninapokaa mimi. Kaka, bora umekuja. Umeniambia ni wifi.
Wifi yako.
Kwa hiyo hamna shida hata tukiongea, si ndio?
Ah, sawa.
Maana nikikupigia simu kakaangu, sijui uzioni na kutumia message, sijui inakuwaje. Kwa hiyo mimi naomba tu tuongee. Kwanza kuna shida. Bibi amekufa, kwenye msiba haukwenda. Si unanielewa? Imefika 40 basi ambao hawajaweza kwenda msibani waende kwenye 40. Haujaenda, haujatuma mchango. Mimi naulizwa sina la kujibu. Simu upokei. Si unanielewa? Yaani kuna shida chungu mzima. Yaani nikikuelezea hapa. Lakini kubwa ndo hilo. Kwa bibi haujaonekana, watu wanaongea. Kaka yako yuko wapi? Sina cha kujibu. Ina maana wewe uwasiliani na kaka yako. Nashindwa hata nijibu nini kaka yangu. Kwa kama utaweza unipe pesa tuwatumie huko angalau tuwapoze.
Wewe sister, spendi. Spendi. Nimekupa nafasi kuongea mbele ya wifi yako, unaanza kuongea ongea ujinga tu. Habari za msiba ninazo nazijua, achana naye, bibi ashazeeka. Ovyo. Kwa mimi nikaweka charge bana, sipendi mambo ya kupuzi. Sipendi.
Samahani wifi. Hivyo ni kaka kabisa mmezaliwa naye tumbo moja?
Ni kakaangu, baba mmoja mama mmoja.
Na ni hicho unachokiongea ni kweli kwamba hudumii ndugu? Hapi ndugu hela wala hasaidii?
Dadangu, kama ulivyosikia nikimwambia tu habari za matatizo ya nyumbani yanayohitaji pesa, tunagombana ama ananiacha sehemu kama hivi alivyoniacha.
Baisa huyu huyu?
Baisa huyo huyo kakaangu lokaa naye hapo pembeni alokutambulisha wewe.
Poleni sana. Ila naomba kidogo naongea na simu na kuja nitarudi.
Aya, hamna shida dadangu.
Chaje iko wapi? Na wifi yako uko wapi?
Yuko huko nyuma anaongea na simu.
Nyuma. Tangu lini anaongea kwa kujificha? Aziza.
Hapana.
Kwani unakuja kuongea na simu kichochoroni?
Baisa, mwanzo nilipokuona unagawa pesa, nikajua ni mtu mwenye upendo kwa kila mtu. Baisa, kumbe ulikuwa unatafuta sifa tu, majigambo kwa watu. Eh? Yaani unashindwa kusaidia familia yako, unashindwa kusaidia ndugu zako. Baisa, mimi utaniweza?
Ugomvi wa ndugu achana nao. Unamsikiza dadangu yule? Huwezi kujua kwa nini tumezaliwa wawili tu. Dadangu ana roho mbaya sana, ameongea maneno mengi.
Hapana, singeweza kuongea mbele yangu.
Kwa hiyo uniamini mimi?
Hapana, hapana, Baisa wewe ni muongo, tena muongo sana tu, tena naomba uniache. Kwanza sasa hivi sikutaki na sikutaki tena, naomba uniache. Toka hapa, toka.
Aziza, Aziza.
Yes, jina langu naitwa Stevemweusi. Karibu sana hapa Sahara. Hapa huwa panasambazwa hekima tu, na kama unataka kushare hekima na sisi, basi like, comment, subscribe, na kama una rafiki yako mtumie linki naye aje tujumuike, amtumie rafiki yake na rafiki yake. Karibuni sana.